Ndugu watazamaji ambao tunakwenda pamoja katika Morning Light ya siku ya leo, naomba niwakaribishe tena katika kipindi hiki sawasawa na jinsi ambavyo Mungu ametupa neema ya kuiona siku mpya ambayo ameifanya. Na naomba tunapokuwa tukiendelea, niombe ya kwamba Mungu aweze kumsaidia kila mmoja ambao unanifuatilia kuweza kudaka kile ambacho Mungu anakitamka. Natamka neno la Mungu na mimi najua na neno la Mungu ambalo ndani mwake mna nguvu, nguvu ambayo yaweza kukupa muujiza, yaweza kukupa hatua nyingine katika siku ya leo, katika jina la Yesu. Naomba nisome katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 26. Biblia inasema, maandiko yanasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "Ee rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini miongoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua kwamba Mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi duniani. Alimwambia yule mwenye kupoza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka kuleta ujumbe unaosema watu wasiwe kizuizo, wasiwe kizuizi au wasiwe kikwazo. Watu wasiwe kikwazo. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wasiwe kizuizi na watu wasiwe kikwazo. Nazungumza leo na watu ambao najua mnajua ninachosema. Ninazungumza na watu ambao kuna mambo hawajafanya, kuna mafanikio hawajayafikia, kuna viwango hawajavifikia, kuna hatua hawajazichukua, na ukiwauliza wana udhuru. Mwingine atasema sifanyi hivi kwa sababu ya mke wangu. Mwingine atasema kwa sababu ya mume wangu. Mwingine atasema kwa sababu ya mwalimu. Mwingine atasema kwa sababu wanafunzi hawaelewi. Mwingine atasema kwa sababu fulani hajanipa fedha. Mwingine atasema fulani aliniahidi hajatimiza. Mwingine atasema fulani alinicheka. Mwingine atasema fulani alinivunja moyo. Mwingine atasema fulani alinikatisha tamaa. Kila mtu jambo ambalo halifanyi ipasavyo na mambo ambayo hajayafikia katika Bwana au katika maisha, ana udhuru wa watu wa kusema ndio wamefanyika sababu ya kizuizi. Mambo ambayo hayafanyi ipasavyo Ana watu ambao wako kwenye orodha yake anaosema wasingekuwa wao angekuwa amefanya, wasingekuwa wao angekuwa amefikia hatua fulani, wasingekuwa watu fulani wangekuwa wameshafanikiwa kufanya vitu fulani. Kuna watu huduma zao wanasema zingekuwa viwango fulani kama watu wangekuwa wamemsaidia vitu fulani, au kama watu wasingekuwa wamemfanyia matatizo fulani angekuwa amepiga hatua fulani. Kwa hiyo katika kila jambo ana watu ambao anasema wamekuwa vizuizi, wamemzuia. Angekuwa mahali fulani kama si watu wale, angekuwa nafanya kazi fulani kama si watu fulani wamemzuia, au walifanya mazingira yaliyomfanya chelewe asifike pale. Angekuwa anawahi kazini kama sio watu fulani wanaofanya mambo yanayofanya achelewe. Angekuwa anafanya kwa ufanisi fulani kama sio watu fulani hawajatoa sapoti inayohitajika kufanya apate ufanisi fulani. Watu wana watu waliowafanya vizuizi, na kwa sababu hiyo hawaendi popote, hawapati msaada wa Mungu, hawafanikishi jambo lolote, hawapigi hatua yoyote, hawatimizi maono yao, hawapangi mipango inayopangika, na mara zote watasema ni kwa sababu ya watu fulani. Lakini leo niko kukuonyesha watu ambao hawakuona watu ni sababu ya kizuizi. Wana lengo limewatoa nyumbani, wana makusudi yamewafanya watoke walikotoka waje kwa Yesu. Kusudi lao ni moja. Wamesikia Yesu yuko mahali anafundisha na uweza wa Bwana upo ili kuponya. Hayo tu wameyajua. Walipojua kuna Yesu yuko anafundisha katika nyumba fulani na uwezo wa Bwana upo ili kuponya, wakasema hatutapokea pungufu ya kuponywa. Mgonjwa wetu hatutaondoka na pungufu ya uponyaji. Hatukubaliani na kupokea kitu kingine pungufu ya uponyaji wa mgonjwa wetu. Wakatoka nyumbani wana dhamira hiyo. Walipofika mahali pale, kama kawaida inavyomtokea kila moja, wakakuta watu wa kuzuia, vikwazo vya watu ambavyo ndugu umeviimba miaka 5 na hujaendelea hata kidogo, unaimba vikwazo vya watu. Huduma yako haipigi hatua yoyote miaka 10 na wewe unaimba vikwazo vya watu. Huimbi ukafika viwango vya uimbaji unaotaka, na siku zote vikwazo ni watu. Tataja mchungaji wako kikwazo, wazee wa kanisa kikwazo, kukosa vyombo vikwazo, utasema vikwazo na vikwazo. Hufanyi vizuri kwenye ndoa yako, na siku zote unasema vikwazo. Utasema yale ambayo mume wako hayafanyi yamekufanya na wewe hufanyi, unamwita kikwazo, au mkeo unamwita kikwazo. Hufanyi wajibu wako katika familia, unasema mmeo ni kikwazo au mkeo ni kikwazo. Hufanyi wajibu wako kanisani, unasema kikwazo ni watu fulani ndani ya kanisa. Lakini si kweli, sio kikwazo. Watu hawezi kuwa kikwazo kwako kufanya mapenzi ya Mungu. Watu hawezi kuwa kikwazo kuzuia wewe usimuone Bwana, usimfikie Bwana, usijihudhurishe mbele za Bwana. Watu hawezi kuwa kikwazo usihudhurishe sadaka ya matoleo ya mali zako na maisha yako na moyo wako kwa Bwana, kwa sababu watu ni kikwazo. Jambo hilo si sawa hata kidogo.
Watu wasiwe kikwazo. Na kama nataka ufanye mambo watu vikwazo hawapo, usubiri uondoke duniani. Siku utakapoondoka duniani ndo watu watakoma kuwa vikwazo kwenye mambo yako. Lakini unapoendelea kuishi duniani, hakuna siku utakosa watu watakaokuwa vikwazo kwenye baadhi ya mambo yako. Kama kila wakati kutana na vikwazo vya watu, unaacha kuendelea, unaacha kupiga hatua na kuhakikishia hutafanya jambo lolote, kwa sababu watu vikwazo hawatakoma duniani. Kwa kadri unavyoishi kwenye maisha yako, watu vikwazo hawatakoma. Kama vikwazo wakiwepo na wewe unakoma, utakoma siku zote mpaka utakufa hujafanya jambo, kwa sababu watu vikwazo hawakomi. Lakini maandiko anasema watu hawa hawakutoa nafasi ya watu kuwa vikwazo. Walipoona watu wanataka kuwa vikwazo, walienda juu kwenye dari ya nyumba ile, wakaitoboa, wakaiondolea baadhi ya matofali kule juu kwenye dari, wakamshusha kule juu. Hakuna watu kule juu, watu hawa vikwazo. Na mimi nawaambia, kitaka watu wawe vikwazo, wasiwe vikwazo, wewe panda katika ulimwengu wa roho, nenda kwenye viwango vya kiroho vya juu. Watu hawe vikwazo, watu wanakuwa vikwazo kiwango chako cha kiroho kikiwa chini, kiwango chako cha maono kikiwa chini, kiwango chako cha imani kikiwa chini, kiwango chako cha ujasiri kikiwa chini. Siku zote watu watakuwa vikwazo. Lakini ukipandisha kiwango chako cha imani, kapandisha kiwango chako cha kiroho, kapandisha kiwango chako cha upako, kapandisha kiwango chako cha kumtegemea Mungu, kiwango chako cha ujasiri kikapanda, huna hata siku moja watu watakuwa vikwazo, na utafanya mambo mengi kutokea kwenye viwango vya juu ulivyovifikia. Wakaenda kiwango ambacho watu hawafiki, wakatoboa, wakashusha mgonjwa mbele za Yesu moja kwa moja, hakuna kikwazo, na mgonjwa wao akapokea muujiza, maana waliruka vikwazo. Mungu akupe neema asubuhi ya leo kutembea kwenye kanuni itakayokuwezesha kuruka vikwazo vya watu, maana vikwazo vya watu siku zote vipo, havitaisha. Bartimayo kipofu aliviruka vikwazo vya watu akapata muujiza. Yusufu aliruka vikwazo vya ndugu zake na vya mke wa Potifa, akaruka akafanikiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wote waliofanikiwa waliruka vikwazo vya watu. Daudi aliruka vikwazo vya Sauli, aliruka vikwazo vya ndugu zake waliomvunja moyo, akampiga Goliati na akawa mfalme wa Israeli. Aliruka vikwazo. Huwezi kufanikiwa kama siku zote ukikutana vikwazo vya watu unasimama hapo hapo, huendelee, hutafanya kitu na hutaenda popote. Mungu akutie nguvu, akupe maamuzi mapya kuanzia asubuhi ya leo katika jina la Yesu, amen. Baba Mtakatifu, katika mamlaka ya jina la Yesu, nakusihi uwape neema wasikilizaji na watazamaji ambao wamenifuatilia katika somo ambalo nimefundisha asubuhi ya leo, wawe na neema, wajifunze kupandisha viwango vyao vya kuamini na viwango vyao vya kukujua, ili ya kwamba viwango hivyo wawezeshe kuruka vikwazo vya watu, wafanikiwe na waweze kustawi katika jina la Yesu, amen.